Mwenyekiti, kule kuna madini yanaitwa oxide, yapo Magamba na maeneo ya Lushoto, lakini cha kushangaza maeneo yale waziri mkuu alikuja na akapiga marufuku watu wasichimbe madini maeneo yale, na maeneo yale, mkuu, ndio vyanzo vikubwa vya maji unayoona Bombo na maeneo mengine. Sasa kama tutatoa leseni au hawa watoa leseni, ikiwezekana kutokana na kikao chako hiki, basi maeneo yale yapigwe marufuku, madini yale yasichimbwe kwa ajili ya kuokoa climate change nani, kwa ajili ya kuokoa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, kule kuna watu wanaita kuna dhahabu kwenye vyanzo vya maji, lakini mkuu, sidhani kabisa kwamba kule tukichimba ile dhahabu wenzetu wa huko bondeni watapata maji, na nadhani hata hao ndugu zetu wataalamu wetu hawajafanya utaalamu huo wa kutosha kujiridhisha kwamba kuna madini ya kutosha. Mimi ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kule maeneo yale yasitishwe kabisa, kwamba maeneo ya Magamba na maeneo ya wanaita gari kwa Mashai, yale maeneo yasichimbwe madini, kwa sababu, mkuu, yale yakichimbwa ile milima itaporomoka, na yako maeneo hatarishi, mkuu, kuna sekondari, kuna maeneo ya watu. Sasa mashimo yale yakijaa maji na mlima ukaporomoka ule, tumepata hasara kiasi gani? Isitoshe bado tunategemea vyanzo vya maji vinatoka kule, na tunavyoongea sasa hivi vita ya pili ya dunia itakayokuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maji. Vita vya tatu, of course. Asante kwa kurekebisha, mkuu. Vita vya tatu vya dunia itakuwa ni athari ya maji, mkuu. Lakini pia tuangalie watu wanachoma moto sana misitu. Nikuombe sasa ofisi yako, hebu lichukue hilo, elekeza watu wa misitu waanze kupanda miti yale maeneo ambayo tayari yameshakushongua. Mfano Lushoto kule maeneo yameungua mara kadhaa, lakini maeneo yale hajawahi kurudishiwa miti. Wataalamu wanasema miti ya asili inapochomwa mara nyingine inachukua, lakini inachukua kama ina maana ule moto haujafika ndani zaidi, lakini kule moto unaonyesha umefika ndani zaidi. Kwa hiyo nikuombe ofisi yako sasa, ili tuongeze mapato, lazima tupande miti kule, wananchi wetu waweze tuseme, tuweze kukunani, mazingira yaweze kuboresha. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia umeme unahitajika sana kuongeza mapato. Tunapoongelea umeme, ina maana wananchi wenu hususan wa Lushoto kule wanapopata umeme, kama unavyofahamu Lushoto, mkuu, Lushoto huwezi ukakuta nyumba ya nyasi. Kwa hiyo umeme utakapoenda vijijini, tayari kule mapato ya halmashauri yataongezeka, mkuu. Sambamba na hayo, kule kuna wakulima wa mboga mboga na matunda. Sijaona hata kwenye nani hapa. Naomba mazao haya, mkuu, nao yawekwe hata kwenye mapato, angalau wapate pembejeo, kwa sababu watu hao nao unavyojua Lushoto, ina maana Lushoto kule mapato makubwa yanatokana na matunda na mboga mboga. Kwa hiyo tukitengeneza barabara nzuri tayari, ina maana watasafirisha kwenda Dar es Salaam. Mkuu, kama unavyokumbuka, sisi matunda ya Lushoto na mboga mboga zinaenda mpaka Zanzibar, mpaka Seychelles huko. Kwa hiyo tutakuwa na income ya kutosha ukanda ule wa juu. Lakini sasa na hayo, Mheshimiwa, nadhani jana nimelala sehemu moja hapa karibu na bahari, nikaona usiku vibatari vingi sana, sijui vibatari, sijui ni taa zile. Kuuliza nikaambiwa ni wavuvi. Sasa mkuu, wewe umesema wavuvi hapa, wavuvi wetu hawa wanavua kiroho, yaani kizamani sana. Naomba wavuvi wao wawezeshwe, kwa sababu naamini samaki zina income kubwa ndani ya jiji hili la Tanga. Wawezeshwe wale watu. Nimeona, mkuu, asubuhi ile naamka, mtu anasukuma sijui mwiko ule, anausukuma anausukuma. Sasa nikaambia mbona wale wenzake wamebaki kule na huyu anatokea huku, anasema yeye anakata upepo kwa sababu akiwa amechoka, sababu analala macho, nilikwambia analala macho. Sasa asubuhi ile kama amechoka, lazima akate upepo, aangalie, asitumie nguvu nyingi. Kwa hiyo wale watu wawezeshwe, kwa sababu nadhani uvuvi watu wa nani hao wavuvi wanatumia wana income kubwa sana, impact kubwa sana ndani ya mkoa huu. Kama sijamaliza basi naomba umeme, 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 umeme kwa mbele mara tatu, umeme Lushoto, mkuu. Baada ya kusema hayo, naomba.